Amna, wala usinirudishie, weka nayo tu.
Ah ah, lazima nikurudishie.
Amna, usinirudishie.
Hamna. Lazima nitakurudishia bwana.
Usirudishe, wewe chukua.
Ah, nitakurudishia. Mm.
Haya.
Naona umeweka picha yako mwenyewe. E, na hii picha sitoitoa. Sababu ni mzuri sana ujue.
Sasa ndugu yangu, sawa?
Naam.
Yaani hivyo nilivyokupanga ndivyo ipo hivyo hivyo. Hapa hakuna muda wa kupoteza. Mimi nishapasua. Nimeona mambo sielewi, nimeamua kupasua.
Sasa itakulaje blaza? Mbona sielewi?
Itakuwa nini sasa? Mimi mpaka sasa nishakwambia sielewi, nishapasua. Sawa? Mimi nakwambia nishapasua, nishachukua mzigo, nimechukua jombo. Sawa? Kabebe vilago vyako, tunakutana bondeni, kiatu. Maisha sasa hivi ya hapa naona kidogo yameenda mshazari. Sina namna ya kufanya zaidi ya kurudi nyumbani kwenda kukimbiza na tukutuku. Sasa nisikilize, nielewe. Ukishindwa kunielewa baki. Litakalokuta ni wewe, mimi sihusiki. Na usinitaje kwa lolote. Kiofisa tu.
Basi poa blaza.
Simu yako ilinishtua. Vipi, kuna usalama?
Hakuna usalama hata kidogo.
Kivipi na boda iko?
Na hicho ndio kilofanya mimi nikupigie simu. Boda bosi ameichukua.
Kwa nini? Hesabu peleke au?
Hamna. Yaani kuhusu swala la hesabu. Hesabu na clear kila kitu. Na hakuna hata siku moja ambayo nimelaza. Kila siku nampelekea hela yake cash. Na hakuna siku ambayo nimepeleka chini ya hesabu anayoitaka. Swala ni moja. Kijiweni leo. Kijiweni Mgundini tunapopaki pale. Kulikuwa kuna bato. Sijui umeelewa. Kina Juma Sopocho, kina Saidi Oshie, kina Saidi Gwaja, wote walikuwepo pale. Masuala ya kuzungusha jombo. Na nimezungusha, nimechola, sijui sifuri namba 8 hizi zote nimechola. Watu wote pembeni wanashangilia mimi. Kumbe mchezo wote unaendelea huo. Bosi yupo pembeni ananicheki tu kaka namna hii. Sijui umeelewa. Tulivyomaliza sasa pale, huyo kasogea. Akaniambia bwana, nikabidhi chombo changu, utakuja kukiua chombo changu. Sijui umenielewa. Mimi sikuwa na budi. Sijui umenielewa bwana. Akachukua chombo chake akaondoka.
Umeona ujinga wako? Yaani kila siku nafanya mambo ya ajabu na kuambia tu. Sasa sikia, haya mahusiano basi siwezi kuendelea na wewe.
Sasa mahusiano yanaishaje hivi? Hapa swala ni kukaa chini na kujadili tujue tunafanyaje, lakini sio kuniacha juu juu kama hivyo. Unaniacha hapo unamwachia nani? Hivyo inakuwa sio vizuri. Sio vizuri hivyo mama. Sasa yaani
Tukae tuongee nini? Acha uchizi wewe, siwezi kuendelea na wewe. Mjinga nini?
Haya maisha nami niliko
Umeamua kunikataa au sio? Sema freshi. Mimi naelewa. Lazima kutakuwa kuna mkono wa mtu hapa. Sema huwezi kuniacha kizembe kama hivi. Mimi naelewa. Lazima hapa Amiri atakuwa kahusika hapa. Sema safi.
Usaliti huu unanitesa, marafiki na mapenzi yenu nyoka.
Na mimi sasa hivi nitakuwa naenda huko kubeba tofali.
Hiyo unachukulia hizi? Unachukulia rahisi? Ile kazi sio simple kama unavyofikiria. Ile kazi ni ya watoto wa kiume. Wa kike haifai.
Da. Ni kweli. Kazi ya tofali ni ngumu sana.
Yaani cha kufanya hapa, mimi nipambane, nipate pesa, nikupe ufungue kama sio genge basi kibanda cha matunda. Na uchakalike.
Sawa, hamna shida. Ila nilikuwa nakuomba kwenye kutafuta hela. Kama kuuza genge tuuze yote. Maana kazi ya tofali yenyewe ni ngumu kweli yani.
Wataka kuuza genge na mimi? Sawa. Mimi nani nipinge?
Aya sawa. Alafu vipi kuhusu mahusiano? Ndio umeamua usiingie kabisa?
Hapana. Kila kitu na wakati wake. Wakati ukifika itakuwa hivyo.
Au unaogopa? Unajiuliza utampeleka wapi?
Mimi nilikuwa nawaza tuuze simu hiyo ili nikapange. Maana naona wewe unazunguka tu kama rafiki zako. Hata nyumbani kwako hauji kulala.
Da, oya. Mwanangu umetisha sana. Mwanangu umenisaidia, nimembonji jana leo. Saluti mzee wangu.
Na kwenye hilo kaka usijali. Unajua mimi na ndugu yangu tumefahamiana toka kitambo.
Yeah, sure.
Unaona since back in the days huko nyuma huko. Yaani kuna kipindi nakumbuka mwanangu kiskuli skuli.
Yeah.
Sina dusko.
Da, noma.
Nakuja kule geto kwako mwanangu, tunapiga zetu maandazi nini na maji kimtindo, mix mikate nini.
Da. Kweli.
Umeona mwanangu?
Mandazi na maji.
Maandazi, maji nini, unalala kesho shule ni mwanangu, ni wote maisha ndio tumepitia.
Yeah, sure.
Unajua?
Yeah.
So mwanangu mimi naye tumeishi vizuri. So umeona mwanangu. Kwa kama mimi vile ukipata shida wewe, sasa lazima shida yako mimi nivae kama shida yangu. Umeona? Leti kama uko nyuma ndio tumeishi vibaya.
Da, kweli. Ah, kitambo mwanangu. Sema mwanangu maisha yanakwenda spidi sana. Toka nani Loi mwimba singeli mpaka Loi kuwa pastor. Unajua mwanangu na muonekano wa kiuchungaji.
Acha badilike tu mwanangu. Ndio changamoto hizo zote hizo ndugu yangu hizo.
Si unaita. Ah.
Changamoto zimetufanya tuwe karibu na Mungu. Sasa kama mwanzo tulikuwa poa, tupo karibu na Mungu, lakini
Masuala ya mahadi situation umepitia humo ndani.
ndugu yangu acha, ndugu yangu acha. Ndio hivyo changamoto za hapa na pale zimetufanya kidogo sasa hivi tuwe karibu zaidi na Mungu.
Da, ni kweli mwanangu, life ngumu.
So poa.
Yeah. Ah, sema mwanangu hatari mzee. Ishiki Smart nakumbuka kina Brandon Maropola eh?
Noma.
Kina Joe Perfect. Au masuala ya mikeka imeshatiki. Eh?
Changamoto nyingine ndugu yangu. Kutoka kuzungumza changamoto nyingine imejitokeza.
Nini tena mwana?
Hapa mwanangu hapa napokaa hapa. Hapa ndugu yangu hapa mwenye nyumba anadai. Japo ulipokuja mwanangu sijakupanga, lakini hapa baba nyumba anadai kama miezi miwili, miezi mitatu hivi. Na hapa yani kila muda alikuwa anapiga simu hapa na niletea mpanga ile noma. Toa vitu vyako, toa vitu vyako.
Du.
Sasa unajua nampeleka huku namrudisha huku, naambia bwana mzee nipe kaza kaza nitalipa. Kwa sababu sasa hivi kachichamaa sio poa.
Da.
Yaani unajua shafanya mishe kibao lakini mission zote zinakuwa impossible mpaka sielewi. Ndio hivyo, I'm sure taifix itakaa sawa.
Hamna noma kicha wangu. Hata mimi pale mtaani penda posukuma masuala matofali nini. Taunga buku 5, buku 10, buku 2 yote itakayopatikana kitu kitakuwa sawa. Kwa ndio maana uko umefunga mlango utakao utoke nini?
Ah, yaani hapo target yangu ilikuwa wewe, umeona wewe ulivyotoka ile.
Eh.
Yaani hapo nilikuwa nafunga hapo, yaani hata mzee akija kunigumia hapo kuna liki zake asinikute. Sema nini?
Gumia huo eh.
Unamtaja sana.
Hivi hata una akili kweli? Hivi unachokizungumza kinakuingia kweli akilini? Niuze simu? Nisikilize. Sijashindwa kuwa na mahusiano. Wala sijashindwa kuja kulala pale kwangu. Ila mimi nina maana yangu. Utanikera sasa.
Ilikuwa tu ni wazo. Vipi? Mbona fai peke yako?
Hati siamini. Eh, Mungu. Haki ya Mungu siamini ati.
Hongera.
Nilikwambia mwanzo. Unakumbuka siku ile nilikwambia kuhusu hii simu? Unakumbuka kuhusu hilo jambo lenyewe? Ati. Nikwambie kitu.
Ndio.
Ati. Ati nakupenda. Ati naomba uwe mpenzi wangu. Tafadhali kubali.
Amina. Hata kama isingekuwa huu ushindi, ungeniambia hivyo, Muda wote na saa yote. Mimi ningekujibu tu. Nakupenda pia.
Hata unamaanisha hili? Ati. Ati, asante. Nashukuru. Nashukuru ati.
Oa kaka. Ah, fresh kama kaa. Ai wala bro na fractions nipo hapa nimepoa ndugu yangu, yani hapa nashangaa ki message ni pigi. Nikaangalia hii mwanangu nikaona jina hapa ndugu yangu nikaona da, ndugu yangu kafanya maana sana maana kwa sielewi ndugu yangu. Lakini kaka nashukuru sana mazingira ameingia ndugu yangu. Baridi hiyo itakuwa mazingira nini na wewe? Mazingira ya waandishi. Ah, basi baridi kaka, ubarikiwe sana ndugu yangu. God is hope ndugu yangu, hamna noma mwanangu. Nashukuru sana ndugu yangu. Baridi kaka.
Asante dada.
Oh. Bari.
Safi vipi?
Poa.
Uko poa?
Ya, namshukuru Mungu.
Za masiku.
Ah, Safi.
uko poa kabisa? Kwa kweli. Unakaa maeneo haya kwani?
Eh, nakaa pale kwa Msimpimbili pale.
Ah.
Eh.
Poa, mimi nakaa hapo mbele mbele ila naenda hapo mara moja.
Ningepata namba yake ya simu. Ili hata kama siku nikipigwa kwa nini?
Kwa hiyo kila siku utakuwa unapiga.
Ah, unajua maisha.
Hii hapo.
Ah, okay.
Hivi kwani ilikuwaje?
Vijana bwana, si unajua nani maisha. Kwa hiyo ilitokea tu mambo ya hapa na pale, nikabambanishwa kwenye wakati mgumu.
Kwa kweli.
Usishtuke. Huyo ndo mimi. Na hiyo hapo ndo namba yangu. Na hicho kiasi cha pesa ndo shukrani yangu kwako. Ulinisaidia sana ile siku. Mungu akubariki sana dadangu. Uwe na siku njema.
Haya maisha nami nimekoma na marafiki waliofanya noma,